Akakukumbuke kwa jina la Yesu, akakutoe kwenye hayo machozi, akakutoe kwenye hiyo tabu, akakutoe kabisa kwenye hayo matatizo kwa jina la Yesu.
Amen. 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 Amina.
Liko tumaini jipya, lipo tumaini jipya,
Amen.
Amen.
lipo tumaini jipya.
Amina.
Amen.
Ijapokuwa mizizi yake uchakaa mchangani na shina lake ufa katika udongo, na shina lake ufa katika udongo, lakini kwa harufu ya maji uchipuka, ukachipuke kwa jina la Yesu.
Amen. Amina.
Yesu Kristo ndio maji yaliyo hai.
Amen.
Ona mambo mazuri tena.
Amina.
Amen.
Ona tena tumaini jipya tena.
Amen.
Ona tumaini jipya tena.
Amen.
Liangalie tumaini jipya tena.
Amina.
Angalia tumaini jipya tena.
Amen.
Kwa watoto wako, kwenye maisha yako, kwenye afya yako, tumaini jipya tena.
Amina. Amen.
Amen.
Tumaini jipya tena.
Amen.
Tumaini jipya tena.
Amen.
Tumaini jipya tena.
Amen.
Mgeukie jirani yako mwambie ni marufuku kukata tamaa.
Ni marufuku kukata tamaa.
Hajakusikia.
Ni marufuku kukata tamaa.
Haleluya!
Amen.
Mwambie pokea tumaini jipya tena kutoka kwa Mungu wa Eliya.
Pokea tumaini jipya kutoka kwa Mungu wa Eliya.
Lakini mwanadamu hufa, hufariki dunia, na mwanadamu hutoa roho, naye hayupo, naye yupo wapi? Akitoa roho anakuwa wapi? Kama vile maji kutupwa katika bahari, na kama vile mto kupungua na kukauka, ni vivyo vivyo mwanadamu ulala chini asiinuke. Hata wakati wa mbingu kutakuwako tena, hawataamka. Haleluya.
Amen.
Wala uwashwa azimiki. Mstari wa 13, hii Ayubu 14 mstari wa 13. Laiti ungenificha kuzimuni, ukanilinda kwa siri hata ghadhabu zako zitakapopita. Haleluya.
Amen.
Ayubu anasema angefichwa kuzimuni. Kuna kipindi Mungu mwenyewe ndo anakupeleka, anaruhusu ukashushwe kuzimu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mstari wa 14. Mtu akifa, je, atakuwa hai tena? Ndiyo, atakuwa hai tena. Mtu akifa atakuwa hai tena.
Amen. Amina.
Hicho ni kitabu cha Luka 16:19, utasoma kwa muda wako. Mimi nimengoja siku zote za vita vyangu, hata kufunguliwa kwangu katimie.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Samueli wa kwanza sura ya pili. Samueli wa kwanza sura ya pili mstari wa 6. Samueli wa kwanza sura ya pili mstari wa 6. Tasoma kama ilivyoandikwa.
Ndiyo.
Bwana huua naye hufanya kuwa hai.
Amen.
Pokea uhai kwenye maisha yako kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Ona tumaini jipya tena kwenye maisha yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Ushusha hata kuzimu. Yaani Mungu mwenyewe ndo anashusha hata kuzimu.
Amen.
Ushusha hata kuzimu tena uleta juu.
Amina.
Bwana Mungu aliziumba mbingu na nchi akakulete juu.
Amen.
Kainuke tena. Sawa?
Amina.
Amen.
Sawa?
Amen.
Bwana umfukarisha mtu. Bwana anamfilisi au anamfukarisha mtu. Sawa? Bwana umfukarisha mtu naye umtajirisha.
Amen.
Ushusha chini tena uinua juu. Mungu aliruhusu ukapata aibu, akaruhusu sasa na heshima ije kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu aliruhusu magonjwa kwenye maisha yako, akaruhusu na uponyaji kwa jina la Yesu. Mungu aliruhusu ukaenda kukopa, ukaenda kuazima vyombo, leo makosa mareje.
Amen.
Mungu akaruhusu sasa upate vya kurejesha kwa jina la Yesu.
Amen.
Itika amina kubwa.
Amen.
Umwinua mnyonge kutoka mavumbini, umpandisha mhitaji toka njiani, ili wakaketishe juu pamoja na wakuu, wakakilisi kiti cha enzi cha utukufu. Kwa maana nguzo za dunia zina Bwana Yesu, naye ameweka ulimwengu juu yake.
Amen.
Mstari wa 10. Yeye atailinda miguu ya watakatifu wake, bali waovu watanyamazishwa gizani. Maadui zako akanyamazishwe gizani kwa jina la Yesu. Maadui zako akanyamazishwe gizani kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Maana kwa nguvu hakuna atakayeshinda. Washindanao na Bwana watapondwa kabisa.
Bwana akawaponde maadui zako kwa jina la Yesu.
Amen.
Akaponde watesi wako kwa jina la Yesu.
Amina.
Akawaponde hao magonjwa, akawaponde kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Liko tumaini jipya tena.
Amina.
Amina.
Halo.
Amina.
Amen.
Liko tumaini jipya tena.
Amen.
Amen.
Lipo tumaini jipya tena.
Amen.
Lipo tumaini jipya tena.
Amen.
Liko tumaini jipya tena.
Amen.
Ni kweli kabisa huna msaada wote. Ni kweli kabisa hayuko kukusaidia. Ni kweli kabisa hayuko kukutetea. Ni kweli kabisa hayuko kukusaidia. Liko tumaini jipya tena.
Amen.
Liko tumaini tena.
Amen.
Amen.
Kwenye maisha yako liko tumaini jipya.
Amina.
Amen.
Usiogope.
Amen.
Amen.
Usiwaze.
Amen.
Amen.
Usihuzunike.
Amen.
Angalie Mungu tu.
Amina.
Amen.
Huu mwezi Mungu akakupe kustarehe kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Na wewe pia ukastarehe kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Wewe pia ukale vizuri kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Wewe pia ukavae vizuri kwa jina la Yesu. Wewe
Amen.
Amen.
pia ukafurahi kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Sasa ninatambua kwa nini watoto wangu wote watatu wamezaliwa mwezi wa 7. Haleluya.
Amen.
Sasa ninatambua kwa nini mimi 2007 mwezi wa 7 ndio niliokoka. Kumbe Mungu anataka nikuambukize kustarehe. Pokea kustarehe kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Pokea kustarehe kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Tasoma kitabu cha Yona, Yona 2. Yona 2. Yona 2. Kitabu cha Yona 2. Haleluya.
Amen.
Yona 2. So Yohana, Yona. Haleluya.
Amen.
Tazama mstari wa kwanza mpaka wa 10. Ndipo Yona akamwomba Bwana Mungu wake katika tumbo la yule samaki. Haijalishi ukiwa kwenye matatizo usimuombe Mungu.
Amina.
Haijalishi ukiwa kwenye matatizo usimuombe Mungu.
Amen.
Amen.
Sawa?
Amina.
Amen.
Akasema, nalimlilia Bwana kwa sababu ya shida yangu, naye akaisikia, naye akanisikia katika tumbo la kuzimu. Haleluya.
Amen.
Amen.
Tuliona kule Ayubu anasema ungenishusha kuzimu. Tukaona kule Samueli kwamba Mungu humtoa mtu muinua kutoka kuzimuni kumleta juu. Hapa tena Yona anasema katika tumbo la kuzimu. Haleluya.
Amen.
Amen.
Katika tumbo la kuzimu naliomba, naye akanisikia sauti yangu. Maana alinitupa vilindini, ndani ya moyo wa bahari. Gharika na maji vikanizunguka pande zote. Mawimbi yako yote na ghadhabu zako zote zikapita juu yangu. Haleluya.
Amen.
Amen.
Kwenye kipindi upo kwenye shida, upo kwenye tabu, upo kwenye mateso. Acha kuwaza.
Amina.
Muombe Mungu.
Amen.
Amen.
Muombe Mungu wa Eliya.
Amina.
Amen.
Muombe Mungu wa Eliya.
Amen.
Amen.
Muombe Mungu wa Eliya.
Amen.
Amen.
Kizazi cha mwisho ni akiba kwa sababu ya moto.
Amina.
Na dawa ya moto ni moto. Kizazi hiki kiliwekwa akiba kwa ajili ya moto, akiba.
Amen.
Amen.
Lakini lipo tumaini jipya.
Amina.
Wewe sio wa motoni.
Amen.
Wewe ni mwana wa ufalme.
Amen.
Amen.
Ona tumaini lako kwa Mungu. Kama alikupa vidole hawezi kushindwa kukupa hela.
Amina.
Amen.
Kama alikupa kinywa hawezi kushindwa kukupa chakula.
Amen.
Amen.
Kama alikupa miguu hawezi kushindwa kukupa kutembea na kukimbia.
Amen.
Biashara yako ikakue kwa jina la Yesu.
Amina.
Ukapate amani kwenye maisha yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Yona yupo kwenye tumbo la samaki, lakini hakumsahau Mungu. Wewe leo hii ukipita kwenye mateso unasema na kusali na acha na kwaya siimbi tena. Ndugu, kipindi unapopita kwenye matatizo ndio kipindi cha kumkaribia Mungu.
Ndiyo.
Amen.
Usimwache Mungu kwa sababu ya shida.
Amen.
Amen.
Usimwache Mungu kwa sababu ya wanadamu.
Amen.
Amen.
Kwa sababu hapa duniani kila mmoja atakwenda kwenye futi 6 peke yake. Tena jinsi walivyo wanakuponda na udongo.
Amina.
Usirudi tena. Wewe ni mavumbini na mavumbini umerudi. Wakitoka hapo wanaenda kunywa bia. Wakitoka hapo wanaenda, hii na hii imepita, imeisha. Marehemu alikuwa ni nini na nini? Alikuwa anamiliki vidole, alikuwa anamiliki na nani na simu ya touch. Iko wapi? Hatuioni. Hello.
Amen.
Amen.
Hello.
Amina.
Amen.
Hello.
Amen.
Ani ni hivi, hao Unasema rafiki zako siku ukifariki, au unasema rafiki zako, au unasema ndugu zako hao, siku ukifa ndugu zako wale ambao umewazaa wewe, watoto wako wananyang'anywa mali nao hao.
Ndio. Amina. Ndio. Amen.
So anasemaga kufa kufaana. Tumaini lako liweke kwa Mungu.
Amen.
Hata ukipita, hata ukiondoka, watoto wako Mungu anawatunza.
Amina.
Mungu hawaachi.
Amen.
Sawa?
Amina.
Hapa Yona yupo kwenye tumbo la samaki, tena chini ya maji. Hata ingetokea samaki akamtapika, ajui atatokaje. Halo.
Amen.
Ni kweli leo umepita kwenye misukosuko, lakini lipo tumaini tena.
Amen.
Lipo tumaini tena.
Amen.
Unajua uzuri wa Mungu hawezi kukuacha.
Amina.
Daniel alimtupa kwenye tundu la simba, Mungu akamwendea Mungu akamtoa. Wakatupa Shadraka, Meshaki na Abednego kwenye tanuru la moto, Mungu akawaendea akawatoa. Humu tena Mungu akasema na samaki akamtapika Yona.
Amen.
Naye Mungu akasema nao matatizo.
Amen.
Yesu. Nenda kusoma. Nami nikasema nimetupwa mbali na macho yako, lakini nitatazama tena. Tazama tena.
Amina.
Tazama tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Tazama tumaini jipya tena kwa jina la Yesu.
Amina.
Tazama tumaini jipya tena. Tazama tena.
Amen.
Tazama tena. Yona alikuwa kwenye shida, anadaiwa marejesho. Yona alikuwa kwenye shida, anadaiwa kodi ya nyumba. Yona alikuwa kwenye shida, anadaiwa ada. Lakini akasema nitainuka, nitatazama tena. Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Halo. Halo. Acha kutazama shida. Daudi anasema katika shida yangu nalimwona Bwana. Kwenye shida yako ukamwone Mungu Eliya akasimame akakutetee, ukaone tumaini jipya tena. Mungu ambaye Yesu Kristo atupee tumaini jipya.
Amen.
Akatupe tumaini jipya.
Amina.
Pokea tumaini jipya tena. Ukawe msaada wa familia tena. Ni kweli walikukatia tamaa, ni kweli ulionekana ufai, kweli kabisa. Kuna watu mliambiwa na wazazi wenu, tulitegemea ukisoma utatusaidia, umeharibu masomo yako. Inuka, anza upya tena.
Amen. Amina.
Inuka, anza upya tena.
Amen.
Inuka, anza upya tena.
Amina.
Inuka, anza upya tena.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Nami nikasema nimetupwa mbali na macho yako, lakini nitatazama tena kukabili hekalu lako takatifu. Maji yalinizunguka hata nafsini. Ani maji yamemzunguka. Leo tunaweka labda tuseme maji ni matatizo. Matatizo yamekuzunguka, mikosi imekuzunguka, mabalaa yamekuzunguka, lakini unao tumaini moja tu kwa Mungu Eliya.
Amen. Amen.
Daudi anasema nimekukimbilia Bwana nisiaibike milele.
Amina.
Kwa haki yako niponye uniokoe.
Amen.
Katika shida ya moyo wangu nifanyie nafasi.
Amina.
Na kunitoa katika dhiki yangu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Maji yalinizunguka hata nafsini mwangu. Vilindini vilinizunguka mwani. Haleluya.
Amen.
Nalishuka hata pande za chini za milima, hiyo nchi na mipango yake yalikuwa makuu hata milele. Lakini umenipandisha nafsi yangu. Mungu akakupandishe sasa.
Amen.
Mungu akakupandishe sasa.
Amina.
Mungu wa Eliya akakupandishe sasa.
Amen.
Mungu wa Eliya akakupandishe sasa. Mungu wa Eliya akakupandishe sasa. Kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wa Eliya akakupandishe sasa. Ibada ya leo ikawe ibada yako kwa jina la Yesu. Uone nitazama ibada ya leo ikawe ya kwako kwa jina la Yesu. Mungu wa Eliya akakupandishe kwa jina la Yesu.
Amina.
Akakupandishe kwa jina la Yesu.
Amen.
Akakutoe kwenye ziki hizo.
Amina.
Akakutoe kwenye mavumbi kwa jina la Yesu. Akakutoe kwenye madeni kwa jina la Yesu. Akakutoe huko kwenye kuchekwa kwa jina la Yesu. Akakutoe huko kwenye aibu kwa jina la Yesu. Akakutoe kwenye machozi kwa jina la Yesu. Akakutoe chini, akakuweke juu kwa jina la Yesu.
Amen.
Roho yangu ilizimia ndani yangu, nalimkumbuka Bwana.
Amina.
Ni kweli roho yako imezimia, lakini mkumbuke Mungu.
Amen.
Mkumbuke Mungu.
Amina.
Roho yako kweli imezimia, lakini mkumbuke Mungu.
Amen.
Mkumbuke Mungu.
Amina.
Roho yangu ilizimia ndani yangu, nalimkumbuka Bwana, maombi yangu yakamwasilia katika hekalu lake takatifu. Watu waangaliao mambo yao, mambo ya ubatili na uongo, hujitenga na rehema zao wenyewe. Watu waangaliao mambo ya ubatili na uongo hujitenga na rehema zao wenyewe. Lakini mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukrani, Nitakutolea nini?
Sadaka.
Nitakutolea nini?
Sadaka.
Sadaka. Lakini mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukrani.
Amina.
Nitaziondoa nadhiri zangu. Wokovu utoka kwa Bwana. Oh, mstari wa 9 umeishia hapo. Naingia sasa mstari wako. Mwambie mwenzako unatakiwa kuishi na mstari wa 10.
Unatakiwa kuishi na mstari wa 10.
Bwana akasema na yule samaki, na yule samaki akamtapika Yona pwani. Bwana akasema na magonjwa yakakuacha kwa jina la Yesu. Bwana akasema na matatizo yakakuacha kwa jina la Yesu.
Amen. Amina.
Bwana akasema na mikosi ikakuacha kwa jina la Yesu.
Amen. Amina.
Bwana akasema na madeni yakakuacha kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Bwana akasema na hiyo ziki ikakuacha kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana akasema na hiyo tabu ikakuacha kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana akaseme, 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 akaseme hayo magumu yakakuacha kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Ndio.
Amina.
Katika jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Nimwachia Mungu wa Eliya aseme.
Amina.
Mimi kwangu nimesema, kwa nafasi yangu nimesema, siwezi nikaongeza neno wala kupunguza neno.
Amen. Amina. Amina.
Bwana akaseme na hicho unachokiona kwako ni shida, ni magumu, ni mateso, kikakuacha kwa jina la Yesu.
Amen. Amina.
Yuko Mungu wa Eliya, karibu kwenye madhabahu ya utakaso tena.
Amen.
Kokote ulipo tupo.
Amina.
Haleluya. Namba zetu ni 0759 07 40 49.
Amen.
Karibu sana kwa maombi na maombezi.
Amina.
Tunapatikana Tanzania, Dodoma.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunamtumikia Mungu wa Eliya, tunamwamini Mungu mmoja katika nafsi tatu, ubatizo wa maji mengi.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Acha kuteseka, acha kuhuzunika, liko tumaini jipya tena.
Amina. Amina. Amen.
Kwenye maisha yako limepatikana tumaini jipya, usilitupe, usiliache.
Amina. Amina.
Mungu akikuletea kitu kwa wakati, kitunze, kisamini, kijali.
Amen. Amina.
Yesu alipoondoka ndo watu wakamkumbuka. Ah, kumbe alikuwa ni mwana wa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukipata nafasi itumie vizuri.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mwambie jirani yako lipo tumaini jipya kwa Mungu wa Eliya.
Lipo tumaini jipya kwa Mungu.
Lipo tumaini jipya kwa Mungu wa Eliya.
Amina. Basi narudisha kipindi kwa aliyenikaribisha.
Amina.